Wanaume wako na bibi hardworking wanacooperatingi sana side ya family planning. Najua hii itakuwa controversial, but let me talk about it. Wale wanaume wako na mabibi wanafanya kazi ama biashara na wanajua wanachangia sana side ya finances. Like you're there, you have project, mna work pamoja. Najua mnakuanga na project. Msikuje kutuambia hapa ati you don't show your man your money. Tunawajua. Mko na project, mnajenga, mnanunua mashamba, mnafanya what you're doing. That man is so active side ya family planning. Unasikianga akikuuliza, "By the way babe, umeendea family planning?" Ama kama sio hivyo, wanakuanga mangwiji wa kumwaga nje. They do not want you to get pregnant because they know if you get pregnant unplanned, umekaa kwa nyumba, hiyo pesa ulikuwa unatafuta mfanye nayo mambo haipo tena. Kwa hivyo yeye ako so active in the side of family planning. Like this men will not want to mess with pregnancy. Hao ndio wanakupelekanga mpaka kwa gyna, yani hao ndio wana Google the best family planning for my wife. Wako makini sana kwa sababu wanajua one more pregnancy is short, short dream to the vision, to the achievement of goals. I don't know kama English imewachenga kidogo, nirudie na Kiswahili. Wanajua ukipata mimba unakatiza ndoto zenu za kupata kuachieve zile vitu mlikuwa umeweka pamoja kwa mpangilio. So these men are so active when it comes to family planning. Hawa ndio wanakukumbushanga siku yenye ulinyesha, hawa ndio wanakukumbushanga siku nafaa kuendea dawa za kuzuia mimba, hawa ndio hata wanakupigianga gyna simu akiconsult. Business women, working class, hebu kuja mniambie kama wanaume wenu wanakuwa hivyo, kwa sababu nimepata wanaume wananiambia, "Jano, don't even talk about unwanted pregnancy. My wife, I remind her of going to the doctor for medicine for pregnancy." Kizungu ni ngumu, lakini wacha ifikie hapo. Hayo tu kwa saizi.